Mwenyezi Mungu anasema ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baq, vyote mlivyokuwa navyo nyinyi wanadamu vitaisha, wa ma inda Allahi baq, na vilivyopo kwa Mwenyezi Mungu haviishi, ni vyenye kubaki. Wala najzianna alladhina sabaru, na hakika tutawalipa wale ambao walifanya subira katika ulimwengu huu. Imani imejenga subira, akafanya subira katika ulimwengu huu, ajrahum biahsani ma kanu ya'malun, tutawalipa ujira wao kwa yale mema waliokuwa wakiyatenda. Kisha Mwenyezi Mungu akasema katika aya nyingine inayofuatia aya hiyo, man amila salihan, mwenye kutenda mema au mwenye kutenda wema, min dhakarin, ikiwa mwanamume au untha au mwanamke, wa huwa mu'minu, na hali ya kuwa mu'min, mwenye imani, imani iliyokamilika, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, tutamhuisha katika maisha yaliyokuwa mazuri, wala najziyannahum ajrahum, na hakika tutawalipa malipo yao biahsani ma kanu ya'malun, kwa yale mema waliokuwa wakiyafanya. Kwa hiyo ndugu Waislamu, imani ya muumini, imani ya Muislamu kila siku inataka ifanye kuwa mpya, na imani yako itakuwa mpya ikiwa unashikamana na mambo mema, kwa sababu imani ya mwanadamu huwa inashuka na kupanda, huwa haipotei kabisa kwa wale ambao wana imani. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema katika sura Al-Anfal aya namba 3, innamal mu'minuna alladhina dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana. Innamal mu'minuna, hakika walioamini kweli kweli, alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, wale ambao akitajwa Mwenyezi Mungu mioyo yao inaingia hofu. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, na pindi zinaposoma aya za Mwenyezi Mungu huwa zawazidishia imani. Kwa Muislamu, ukitaka imani yako iendelee kumea, imani yako iendelee kukua, ya kupata kusoma Qur'an kila mara. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, na pindi zinaposoma aya za Mwenyezi Mungu hukuongezea imani. Ukiwa katika gari yako fungulia Qur'an, ukiwa nyumbani kwako fungulia Qur'an, ndiyo imani yako inajengeka. Lakini ukiwa katika gari yako wafungulia mziki, ukiwa nyumbani kwako wafungulia mziki saa 24, imani yako inaporomoka. Ibilisi anakupigia makofi, njoo njoo, yuko tayari na kuanza kukupokea, kwa sababu tayari umeshamkaribisha katika nyumba yako, katika chombo chako cha usafiri umeshamkaribisha. Lakini soma Qur'ani wewe, napenda kusikiliza Qur'ani mara kwa mara, ndipo imani yako inamea na kukua. Na imani inajengwa kwa mambo mema. Imani ya mtu inapimwa pale anapotaja Mwenyezi Mungu, hofu yako na kuwaje, ndio unapima imani ya mtu. Mwenyezi Mungu ametokea vipimo Waislamu katika Qur'an, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, hakika walioamini kweli kweli ni wale ambao wanapotaja Mwenyezi Mungu mioyo yao inaingia hofu. Lakini wewe unataja Mwenyezi Mungu ndio kwanza unasinzia, huna habari, unasinzia kabisa, unaangalia tu maisha dakika mbili tatu, usali uondoke, alafu leo ilikuwa nzuri, imekwisha. Hapo imani yako ina mushkili. Lakini anapotaja Mwenyezi Mungu, zikitaja aya za pepo, zikitaja aya za pepo unafurahia, zikitaja aya za moto zinakuumiza mpaka machozi yanakutoka, unamkumbuka Mwenyezi Mungu na hofu ya Allah, basi jua kwamba imani yako imekuwa. Hicho ndio kipimo cha imani. Kwa ndugu zangu Waislamu, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe imani ambazo ni kwa thabiti, amani zenye imani zenye akida sahihi, akida ambayo walikuwa naye mitume, akida ambayo walikuwa naye mawalii na waja wema, ni akida iliyokuwa imetakasika, akida iliyokuwa safi, ambayo haina shubha za aina yote. Kwa ndugu zangu Waislamu, tumuombe Mwenyezi Mungu sana katika hili, ili imani zetu ziendelee kukua na tuweze kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuweze kupata maisha yaliyokuwa mazuri duniani na tuweze kupata maisha mazuri akhera insha Allah. Hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah Hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-amin wa ba'd. Ibadallah, usikum maratan thaniya bitaqwallahi ta'ala wa ta'atuhu. Ndugu zangu Waislamu, nakuhusieni kwa mara nyingine nikihusia nafsi yangu mwanzo juu ya kumcha Mwenyezi Mungu mtukufu. Ndugu zangu Waislamu, tujitahidi kila mara kutengeneza imani zetu, tujitahidi kila mara kuhuisha imani zetu kwa kutenda mema na kujikurubisha kwa watu wema na kuyafanya yale ambayo Mwenyezi Mungu anayaridhia. Lakini kubwa sana ambayo tunajenga imani ya mtu kama tumesema ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiyasoma ukayajua ukayafikiria, basi imani yako itakuwa inakuwa kila siku. Na kila mmoja wetu anastahili kujenga imani yake kwa namna anavyotaka radhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani imani yako haiwezi kukujengea mtu mwingine na kupasa wewe mwenyewe jenga imani yako. Tenda mema, jikurubishe kwa Mwenyezi Mungu, fanya ibada, takasa ibada zako ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uweze kupata radhi zake hapa duniani na akhera. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'an, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Ibadallah, akthiru bis-salati 'ala al-habib al-Mustafa fa innahu yaqul man salla 'alayya marratan sallallahu 'alayhi biha 'ashara. Warda Allahumma 'anil khulafa'i ar-rashidin minhum Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali, wa 'an zawjati rasulillahi ummahatil mu'minin, wa 'anil muhajirin wal ansar wat tabi'in lahum bi ihsan ila yawmiddin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da'a ad-din wansur juyush al-muslimin واختم لنا بخير منك يا ارحم الراحمين. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات، انك قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات، برحمتك يا ارحم الراحمين. عباد الله، ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله تعالى أولى وأكبر.
Ilikuwa nzuri kwa maana Sheikh ametukumbusha jinsi ya kutafakari katika maisha yetu kwa neema ambayo Mwenyezi Mungu anatujalia, kuna neema ya mvua sasa hivi. Kwa ni vitu ambavyo Sheikh amejaribu kuviongelea.
Unazungumziaje swala la kumhofu Mwenyezi Mungu yani?
Na hilo ni swala ambalo ni la muhimu sana kwa maisha ya binadamu, kwa sababu ni swala ambalo linamgusa kila mtu. Ni kumhofu mwanadamu, kumhofu Mwenyezi Mungu ndio jambo ambalo linasaidia katika kujenga imani ya binadamu. Naam.
Majina yako tafadhali.
Hamadi Shabani Katete. Naam.
Naam.
Na hutuba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Khutba ya leo shekhe ameitoa vizuri sana, na kubwa zaidi ametuhusia kuhusiana na swala zima la imani. Ni lazima kweli tuwe na imani, kwa sababu imani ndio kila kitu kwa Muislamu. Kwa hivyo sisi waumini tuliosikia hotuba yetu ya leo na tumepata fursa ya kuswalia msikitini hapa, kwa kweli inabidi tufanye juhudi kubwa sana katika kuzipandisha imani zetu, kwa sababu imani ndio kila kitu katika Uislamu na Muislamu kwa ujumla. Naam.
Alhamdulillah rabbil alamin, salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Alhamdulillah, leo nashukuru tumepata aljuma kwa msikiti wetu hapa, na alhamdulillah imamu amekumbusha vitu vya msingi sana, na vitu ambavyo amekumbusha ni vile ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipigania na akatuachia dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifika wakati akasema katika vita vikubwa ambavyo ameviacha ni vita vya kuhakikisha waumini na Waislamu wanapigania juu ya nafsi zao. Kwa hiyo swala la kulinda imani ni swala la msingi la kumfanya muumini au Muislamu yoyote aishi maisha mazuri kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Nini ambacho kinatakiwa kwa kweli Waislamu tunapaswa sana kusoma. Tunapaswa kuongeza elimu ya maarifa ya dini yetu. Tunapaswa kuishi kwa mazingira na mwenendo ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi kipindi chake cha uhai wake. Tukijitenga na vitu hivi, basi tusitarajie chochote katika kulinda imani zetu, na yawezekana Allah akatuadhibu yaumul kiyama. Kwa hiyo nasaha zangu Katika mawaidha ya leo kwa kweli ni kitu kizuri sana, kwa sababu bila kulinda imani hautaweza kuishi Kiislamu, bila kulinda imani hautaweza kusoma Qur'ani, bila kulinda imani hautaweza kuangalia hadithi na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ili tulinde imani, la kwanza kuna haja ya kujua elimu na maarifa na dini yetu ya Uislamu, kila kipengele kimeeleza nini, na baada ya hapo basi tuwe tunajikaribisha na tunaishi kwa mifano ya watu wema ambao wametuzunguka na kuwa karibu na jamii ya Kiislamu. Kwa hiyo alhamdulillah rabbil alamin, kwa kweli mawaidha ya leo Sheikh Duru imamu wetu hapa ametugusia sehemu ambayo ni sahihi kabisa, kwa sababu hii ndio vita kubwa iliyobakia na ndio vita kutokana na mazingira. Hata kwa mkoa wetu wa Mbeya unaweza ukajikuta ni Muislamu lakini jamii inayokuzunguka sio Waislamu. Kwa uwezekana imani yako ikateleza popote, sehemu za kazi, sehemu za biashara, kwa sababu hamna misingi. Lakini ukitengeneza misingi ya elimu kwenye familia yako, kwenye kizazi chako, then ukajinasibisha na jamii ya Kiislamu kwa ukaribu zaidi, alhamdulillah imani itakamilika, na imani ikikamilika, basi lillahi utaishi kwa misingi ya dini, na insha Allah Allah atatujalia mwisho mwema. Alhamdulillah rabbil alamin.